Ni Vikindu yuko hapa, shabiki wa mnyama ambaye amekuja kuitazama timu yake hii leo ikishuka dimbani dhidi ya Ahly. Karibu tuzungumze naye tumsikie yeye ana lipi la kusema, lakini utabiri wake na maono yake kwenye mchezo wa leo. Ndugu yangu, vipi?
Shwari, mambo mzuka mwingi.
Mambo yanaenda? Bwana, kama vibe liko juu.
Vibe la wana Simba si leo, unajua Simba leo tuko vizuri, lazima tuwe na vibe, tutakwaje wa pole. Lazima tuwe na vibe kubwa kwa sababu leo ni Super Cup League. Lazima wana Simba mchangamke, sio kulalalala. Wewe umeamka leo nadhani una furaha. Ndio maana umekuja Taifa.
Vipi ukitazama hali ilivyo kwanza uwanjani, mashabiki wameanza kujitokeza, vitu vinafanyika vizuri.
Mechi kwanza wana Simba tunasababisha mpaka serikali wafurahi. Mashabiki wa Simba tunasababisha mpaka serikali wafurahi. Kwanza tunahudhuria mapema. Tumehudhuria mapema na hata hivyo na wewe umekuja mapema. Ndio maana tunazungumza mimi na wewe. Kwa hiyo uhakika mkubwa sana.
Hakika leo
Mimi kwa mtizamo wangu toka natoka nyumbani kuanzia juzi mpaka jana na leo naziona goli tatu.
goli tatu mbele ya Mwarabu.
Goli tatu zimekaa. Mwarabu tunamuua. Sio goli moja, tumpigi goli moja leo. Goli tatu tunampiga Mwarabu leo.
Hamna hofu juu ya Al Ahly ambaye ni giant wa Afrika?
Yaani sisi kwa hiyo timu hatuna hofu nayo. Wao wana hofu na Simba, ile timu tuenda kukutana nayo, wale ni wabishi. Sio sisi tuwe na hofu na Waarabu. Ina maana wewe mwanao anaweza kukupangia muda kurudi nyumbani kwako. Mtoto atakiwa aingie ndani saa 12, baba anakaa nje mpaka saa 5 saa 6. Kwa Simba sisi ni wenye nyumba, Mwarabu ni mtoto. Kwa hiyo anatakiwa aingie ndani saa 12. Kwa leo tunampiga ipasavyo magoli matatu, arudi kwao akajipange na ajiulize kwamba wale Simba sio Simba wale wa mchezo mchezo. Ile klabu ni klabu kubwa kama anavyoiona yeye Mwarabu, klabu kubwa, na sisi wana Simba ni klabu kubwa vile vile.
Eh?
Wana Simba ni klabu kubwa kama yeye Al Ahly.
Yaani hawatishi kwa lolote.
Hawatishi, na ndio maana kwenye mashindano haya zimechaguliwa timu 8 bora Afrika. Timu 8 bora Afrika pamoja na Simba. Kwa nini hao wengine waliachwa hao sio bora? Lakini timu 8 bora, Al Ahly bora, Simba bora. Ndio maana kuta mashindano kwanza first one class yanazinduliwa Benjamin Mkapa Stadium.
Inaitwaje hiyo? Inaitwaje hiyo?
First one class hiyo.
Inazinduliwa hapa
Hapa Benjamin William Mkapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna furaha na Simba na dunia mzima. Kwanza dunia mzima leo imesimama hapa. Na hata Ulaya huko wanaangalia klabu ya Simba kwa sababu tutachokifanya leo kama tulichofanya Sevilla hapa. Tutampeleka mwanje mwanje wa Sevilla mpaka naye Al ajue kwamba kama amemchukua mchezaji kutoka Dortmund sisi hatuangalii. Sisi tunachojua hapa leo ni nyavu tu, tumchezeshe nyavu zitinge tu goli tatu.
Jitingishike.
Zitingishike goli tatu tupate.
Manula ndani, Inonga ndani.
Wamepona na wamerudi kwenye mfaya vibaya mno kwa sababu hujaona Bunju kule. Sisi tulienda Bunju kule.
Ulienda Bunju?
Sasa si mwana Simba kiliwaka sana.
Kiliwaka eh?
Sasa aliokiwakisha zaidi aliobeba huyo sniper, aliobeba majukumu yote huyo Kibu Dennis. Huyo ndo sniper mkubwa ambaye mpaka sasa wale Waarabu wamekaa na CD ya Kibu Dennis, wamekaa na CD ya kumwangalia Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh wanawaangalia watu wao na wao wanapata shaka, huyu Kibu Dennis ni mtu aina gani? Kwa hiyo wanajaribu kumwangalia Kibu Dennis kumfananisha na Drogba, anasema ni Drogba wa Tanzania. Kibu Dennis wa Tanzania.
Kibu Dennis ni Drogba wa Tanzania. Waarabu wamekaa na CD za
Wamekaa na CD za Kibu Dennis. Hata Drogba mwenyewe leo amekuja kumwangalia mtoto. Nadhani kama mechi ya leo Kibu Dennis akisimama vizuri, safari ya Ulaya tushamuuza.
Kibu kuuzwa Ulaya.
Kuuza Ulaya mechi ya leo. Mechi ya leo Kibu Dennis akiperform, safari ya Ulaya, sio mchezaji wetu wa Simba anaenda kuuza Ulaya moja kwa moja Kibu Dennis. Mechi ya leo.
Wana Simba mko tayari.
Tuko kwenye sahari mzuri sana. Tuna furaha, furaha kubwa. Wameingia kwenye mfumo, wamesema wamekuja na chakula, sijui amebeba choo. Sasa choo unavyojua sisi wamebeba vyoo vyao vya kujisaidia.
Bana, Waarabu wamebaridi.
Sasa choo inakuwa kwenye ndege. Sasa huko ndani sio anaenda kujisaidia. Wamebeba maji, pumzi, najua kama hivi. Jua naliona hapa. Mvua imepiga mawaga tu. Na jua linazidi kuongea, na tutawapiga kama tunavyowapiga wengine. Tutawapiga Al Ahly kama tunavyowapiga wengine taifa.
Wamejileta
Wamejileta wenyewe, hatuna shaka wana Simba.
nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu na wewe una furaha. Yaani wewe sema sijakujua wewe, sijui upande wa pili.
Mimi na Mungu.
We Namungo, huyo Yanga huyu.
Namungo Football.
Huyo Yanga kwa sababu gani?
Ukitazama namna ambavyo mashabiki wamejaa, tiketi zimeuzwa kwa mapema, umo ndani patakalika kweli?
Kwanza wana Simba ni sapoti kubwa. Kwanza tumesapoti viongozi wetu, tiketi tumemaliza. Yaani leo hakuna mwana Simba aje hapa akose kichinjio, kwa sababu atakuja hapa bila tiketi huyo ni mwizi. Kabisa. Huyo ni mwizi akija hapa mtu bila tiketi. Tumejizatiti, tumenunua tiketi kwa wakati. Ahmed Ally ametangaza na tumenunua tiketi kwa wakati na tumemaliza wana Simba tiketi. Kwa leo tunakuja kwenye furaha, tuleo Ijumaa tuna furaha kubwa kama biliani limepikwa. Kuna kitu wakipika biliani ile Waarabu wanasema lahami.
Waarabu wanakwambia?
Kuna kitu inaitwa lahami.
Lahami ni nini?
Roast hiyo. Roast hiyo.
Wala mnapiga pira roast.
Biliani tumelipika alafu roast ile lahami yenyewe tumeiweka pembeni.
Hapa biriani? Hapa lahami.
Lahami roast hiyo.
Nikushukuru sana.
Poa poa dadangu.
Poa.
Haya.